Siku nyingine tena na zile super exclusive kutokea HQ. Mimi naitwa Abra 255, nyuma kamera no, na hapa tuko na dalali wa kimataifa. Heshima yako sana mkuu.
Salama kiongozi, habari za leo?
Asante sana.
Unaendeleaje kaka?
Hongera sana.
Inawezekana amesema bwana yake ni dalali, labda nikutaka tu kutembelea upepo, unajua eh? Kwa sababu mimi nipo sasa hivi mitandaoni alafu na trend sana. Kwa hiyo ndio maana labda aliamua kusema hivyo, lakini mimi sio mtu wake kabisa.
Labda kwa haraka haraka brother, mtu ambaye anakutazama hapa atamani kujua kwamba wewe ni mtu wa wapi, ni mkazi wa wapi, ni mzaliwa wa wapi, mpaka ulipofikia kwenye position hii kubwa ya aina yake. Kwa ambao wanakutazama hapa pengine wanatamani kuwa kama wewe, walihitaji kufahamu biografia yako ilivyo, ilikuwaje mpaka ukaamua kujiita au kuitwa dalali wa kimataifa?
Okay, mimi mpaka naitwa dalali wa kimataifa. Ninapotoka nyumbani, mimi nyumbani kwetu ni Mbeya. Maana umeuliza maswali matatu kwa pamoja hapo. Sasa sijui nianze kujibu lipi. La kwanza. La kwanza, mimi nyumbani kwetu ni Tunduma kabisa pale. Sawa? Ambaye ni mkoa wa Songwe kwa sasa. Sawa sawa. Ambaye ni mkoa wa Songwe kwa sasa. Hapo ndio nyumbani kwetu. Au sio bana? Na nilipotoka kule ilikuwa 2013. Nilikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Lakini baada ya kufika Dar es Salaam nilikutana na mamangu ambaye ni mamangu mlezi ambaye alinilea kwa hapa Dar es Salaam. Nikamwambia bi mkubwa, mimi nataka nifanye udalali. Akaniambia, ah, kweli? Nikamwambia kweli. Utaweza? Nikamwambia nitaweza. Basi bana, nikaanza mdogo mdogo Mlimani City pale nauza magari na nini, napewa 10,000, 20,000. Baadaye bwana akanambia, ninavyokuona wewe unaweza ukawa ukaja kuwa dalali wa kimataifa. Nikamwambia, ah, mama, mbona kama jina zuri. Nikaanza kujiita kama siara, dalali wa kimataifa. Sema watu walikuwa wananibeza sana. Nikijiita dalali wa kimataifa, wengine wananiambia acha ujinga wewe, wa kimataifa gani upo hivyo bana? Nini, Yesu unajua ile mwanangu, ukiwa ndo hamna kitu natembea pangu pangu pakavu tia mchuzi. Hamna kitu unaweza kufanya.
Pakavu mchuzi mwingi.
Tia mchuzi. Pangu pakavu tia mchuzi, sina hata mia mzee. Jasho inatoka balaa. Lakini ndio hivyo, alhamdulillah, leo nashukuru Mungu nimefika hapa na iko vizuri. Kwa historia yangu kiufupi, mimi ni mzaliwa wa huko. Zamani ilikuwa ni Mbeya. Kwa hiyo nishazoea kusema Mbeya kwa sababu huo mkoa wa Songwe ni mpya tu, umekuja sasa hivi. Ni mzaliwa huko Mbeya na nimekuja Dar kutafuta maisha na mpaka leo unavyoniona hivi tajiri.
So bwana dalali wa kimataifa, hii kuitwa dalali wa kimataifa, unaweza ukatudhihirishia kwa machache ya the way unavyoperform kwenye kazi zako?
Kuperform maana yake ninavyofanya kazi, si ndio? Mimi ni Mswahili bana, usiongeshee Kiingereza. Mimi mbongo. Bwana sikia. Kazi zangu mimi nazifanya kwa weledi sana kuliko madalali wengine, lakini pia wapo pia wanaofanya zaidi yangu, labda tu hawajaonekana kwenye mitandao. Ila mimi kwa mimi ninavyojijua, nafanya kazi zangu kwa kutumia akili. Kwa sababu ili unipe kazi yako, ili nifanye kazi yako, ni lazima uwe na mkataba na mimi. Kwa sababu gani? Ndio maana unaona account yangu sasa hivi ina trend sana, lakini haina nyumba, haijaposti vitu vingi. Kwa sababu watu hawapo tayari kunikabidhi vitu vyao kwa masharti yangu ninayoyataka. Yaani hawajafika masharti ninayoyataka mimi. Mimi ili nifanye kazi yako ndugu yangu, cha kwanza ni lazima nihakikishe hati inakusoma wewe. Sawa? Nitaenda wizarani kusearch hiyo hati, nihakikishe haina mgogoro wowote wa ardhi, haina mgogoro wowote, labda mtu hajaweka caveat, hajafanya nini, nihakikishe. Nikishahakikisha hicho, nakuja kwako nakupa mkataba. Umeelewa? Ambapo huo mkataba ukitaka kunibishia ndugu, kwa nini unataka kuingia mkataba? Nitakwambia tu bwana, sheria za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Zinaturuhusu, inamruhusu dalali kuwa na power of attorney, ambayo hiyo sheria ni ya mwaka 99, sawa, ambayo imekuja kurejewa 2002, sura ya 113. Inamruhusu dalali kuwa na power of attorney ya mali ya ule muuzaji. Lakini Watanzania wengi ni wajuaji. Mi watu wengi ambao wananipa power of attorney ni asilimia kubwa ni wazungu, labda watu wa nje hawa ambao wamekuja Tanzania, au ndo wanaelewa hizo mambo. Wabongo wabishi anahisi kama amekupa, yani anahisi kama utakuwa ni mmiliki vile kwenye ile mali. Kwa kitu ambacho waga nawapa ni hivi kwamba kabla sijafanya kazi yako, unachotakiwa kufanya ni lazima tuingie mkataba wa kisheria ambao unakuwa umethibitishwa chini ya mwanasheria kwamba umemkabidhi dalali wa kimataifa kazi hii aiuze. Ambapo ukisha nikabidhi mimi kazi yako, hakuna dalali mwingine atakayeruhusiwa kuleta mteja kuuza pasipo kunihusisha mimi. Kwa hiyo ukipata mteja ni lazima kwanza unihusishe mimi. Ukisha nihusisha mimi, mimi ndo nitajuana na yule dalali kwa sababu wewe una mkataba wangu mimi. Kwa hiyo mimi ninachokitaka ni wote wapate hela, lakini iende kwenye protocol zake, kwa sababu tayari nakuwa nimeshatumia brand yangu kukutangazia mali yako. Yes, hivyo tutajiri.
Hapana shaka manufaa yanaonekana, lakini pia umekuwa chachu. Tuambie hizi kauli mbiu au tuseme haya maneno yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimtaja kwamba Posh Queen anaenda kuolewa, Posh Queen yuko na bwana mpya na bwana huyo ni dalali. Watu kwa haraka haraka wanavuta picha kwamba dalali ambaye anaweza akawa na uwezo wa kuwa na mtu kama Posh Queen na nini, si kana dalali wa kimataifa. Yaani hao maneno yamekuwa sana. Labda wewe wakati unaona kwenye mitandao ulikuwa una feel nini hasa kikubwa wakikuhusisha, labda ni pengine ni wewe?
Unajua bana, mimi kiukweli wamenihusisha kwa sababu toka jana ile alivyopostiwa nilipigiwa simu nyingi sana. Yaani kama leo nimepigiwa simu nyingi sana na baadhi ya wanasheria wangu wanaambia mbona umeoa bila kutuambia, kwa sababu unajua ndoa za serikali ni kimya kimya. Nikamwambia mimi sijaoa jamani. Haiwezekani, hakuna dalali yoyote mkubwa zaidi yako ambaye anaweza kutajwa kwamba mimi nataka kuolewa. Nikamwambia hapana, huenda wapo lakini hawajajitangaza labda kujiweka kwenye kama mimi kwenye mitandao. Lakini mimi Posh Queen hata sidhani kama tunafahamiana. Lakini tushai kuonana siku moja, ila ni muda muda kidogo. Kwa swala la mahusiano hapana. Ila ni binti mzuri lakini tunuku nachukua tu. Anachukua tu. Utaachaje?
Unashabikia muziki?
Mimi ni mpenzi wa muziki lakini sio sana. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba huyu namkubali sana, na wakubali wote.
Unamfahamu?
Official naye namfahamu lakini ashaye kunipigia simu siku moja.
Hebu tuambie sasa katika hiyo simu alo kupigia.
Ila sababu Posh Queen kajitangaza yeye.
Ilikuwa ni simu namna gani?
Lakini mimi si kutangaza. Umeelewa kwamba naoa. Nikawa niwaambia jana hata walikuja wao nini media hizi niliwaambia Posh Queen kama nani huyu malaika huyu. Kama vipi? Unaweza kuja tu. Nikavuta jiko. Na milioni 10 yake ya vocha ipo kwenye gari hapo. Haja.
Milioni 10 ya vocha ni kwa ajili ya nani sasa?
Hiyo ilikuwa kwa ajili ya malaika. Nyie tu ndo mnanichanganya kwamba Posh Queen. Posh Queen kanitangaza yeye, lakini mimi bado sija.
Mtaja kwamba kwa unakiri kwamba ni wewe ndiye alikutaja.
Sasa kufuatana na mitandao jinsi ilivyo, naweza nikasema ni mimi, lakini moja kwa moja bado sijajua ukweli. Subirieni hiyo tarehe ambayo anamtambulisha mtu wake. Sasa sema Jumamosi. Jumamosi
Lakini hizo kwamba ni wewe, hizo tuhuma kwamba ni wewe zipo nyingi.
zipo nyingi sana, lakini sio mimi kiukweli.
Na unasema kwamba hujawahi kukutana na Posh Queen na wala hujawahi kumpigia simu yoyote na wala hamfahamiani kabisa.
Hatufahamiani kabisa. Kwa sababu
Hata rafiki zake yoyote hamna unamfahamu.
baadhi ya marafiki zake naweza nikawa nawafahamu, lakini sijui kama yeye atakuwa anajua mimi nawafahamu. Kwa sababu mimi nawafahamu watu wengi sana. Kama wakina Wema labda, wakina nani. Nadhani watakuwa hapo naye karibu wanamjua au nafahamiana nao vizuri sana.
Labda kwa kudadavua tu bwana dalali. Biashara unaoifanya ni biashara ya uaminifu. Tuseme ni biashara ya kujuana na watu, kuwa trust na vitu kama hivyo. Unahisi pengine mastaa au watu maarufu wanaweza wakaongeza kitu katika unachokifanya?
Ya, inawezekana. Wanaweza kuongeza kwa sababu mara nyingi wanakuwa na pesa lakini hawajui wafanyie nini. Ila pindi watakaponiona mimi nina uwezo wa kuiongeza pesa yao na wakapata faida zaidi. Unajua msanii anapopata hela nyingi, si ndio? Au mtu maarufu, kitu cha kwanza anawaza kwenda Dubai kula bata. Lakini mimi sasa hivi ukinipa milioni 100, sawa? Ukanipa mwezi huu mmoja, na uwezo wa kukuletea milioni 200. Uhakika tu. Kwa mtu asishangae mimi kuwa na hela, ni kitu cha kawaida na nilianza muda mrefu. Wewe jiulize toka 2013 mimi nafanya udalali, si ndio? 2017 napangisha nyumba. Wakina nani, wakina Diva wananijua vizuri sana. Muulize Diva vizuri, mwambie unamjua kimataifa, hata kwambia. Nafanya nao kazi toka hapo huko kwenye hizi nani za Clouds toka 2017 na 18, 19 mimi nafanya nao kazi. Lakini nilikuwa sijapata nafasi ya kutoka nje kwenye media kama hivi kujulikana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimeanza muda mrefu kuhasa. Kwa hiyo leo hii mimi kujulikana sio tatizo. Yaani naona ni kawaida tu na ni Mungu ameleta neema yake. Yes.
Cha kwanza, umetudadavulia vitu vingi kuhusiana na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pili, umetuambia mambo mengi sana kuhusiana na kazi yako, lakini pia tatu, umechambua the way ambavyo unaamini kupitia mastaa. Tunakwenda swali lingine bwana dalali. Wewe kwa the way ulivyojiweka na the way unavyoparticipate kwenye maisha yako, yani kuparticipate kwenye maisha, the way unavyo practice, yani unavyoishi, kuna namna umejiwekea brand kwamba kuna namna pia madalali pia wasiochukuliwe poa. Unajionaje kwenye hiyo position?
Hiyo kwanza namshukuru Mungu na najiona niko vizuri. Kwa sababu pia najaribu kuwajenga madalali wengi. Yaani ambaye nikikutana naye na kila dalali ambaye anakutana na mimi, kwanza uwaga hajawahi kuchukua mwezi mmoja hajanunua gari. Kitu cha kwanza najisifia Mbezi Beach nzima, asilimia kubwa ya madalali wengi wanaomiliki magari wamenunua kupitia mkono wangu. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo mimi nilivyojiwekea, nimejiwekea Kitu kimoja kinaitwa kwamba huwezi kuniambia nifanye kitu ambacho naona kabisa kwangu hakipo sawa. Unajua kuna wale madalali njaa, unawajua? Akipigiwa simu na tajiri, sawa? Bwana, nataka tuende site bwana, si ndio? Service yako shilingi ngapi? 50,000. Dalali hapa anamwambia 50,000. Ah, nitakupa 10,000 bwana, twende. Dalali ananyanyuka anaenda kwa sababu ya nini? Ya njaa. Umeelewa vizuri? Bro, mimi hata kama sina hela. Yaani hata kama kipindi ambacho nilikuwa sina hela, nikikwambia 100,000, 100,000. Utaki, acha, siendi. Takaa nyumbani. Kwa hiyo nimejitengenezea status moja kubwa sana ambayo hakuna mtu yeyote anaweza kuivunja. Hususan labda kwenye swala zima la madalali. Lakini nawakubali madalali wote wanafanya kazi vizuri na wananikubali, na ndio maana kila ninachokifanya madalali wanaamini kwamba nimekuja kubadilisha muonekano wa madalali. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia madalali wa Tanzania nzima sasa hivi, hata hii ya kwako tutakaoituma hii, hamna dalali hata like hapa. Kwa sababu Tanzania nzima madalali wanaamini kwamba mimi ni mkombozi wa madalali. Hapa nimeitwa sasa hivi, vijana wangu wako Arusha sasa hivi. Nadhani umeona hizo videos zinasambaa. Wapo Arusha, Dodoma, wakitoka nenda Dodoma, Mbeya, kote napigiwa, yani napigiwa simu Tanzania nzima kwamba niende nikafanye kazi. Lakini vijana wangu wananisaidia kwa sababu siwezi kwenda mikoa yote mimi mwenyewe. Yes.
Labda dalali wa kimataifa, changamoto ambazo unapitia kwenye kazi zako lakini pia zinakunyima baadhi ya maono yako ambayo unataka kuyakamilisha kupitia idea hii ya kimataifa unaizungumzia hapa.
Okay. Changamoto kubwa ambazo zinanikabili ni wateja ambao wana fake kununua. Yes, hao wamekuwa wengi sana. Yaani mteja anakuja vizuri tu, anakuambia nataka nyumba. Kwa mfano naweza nikazungumzia mfano hai, kuna mteja yupo. Kama sitamtaja jina lako kwa kulinda tu heshima yake, au sio bwana?
Ni mtu mkubwa.
Ah, no, mteja tu, wewe jua tu mteja. Alikuja akaniambia nataka nyumba ya milioni 900. Nikamwambia sawa, njoo. Na aliona yeye anajua kama namuongelea yeye. Akaja akachukua, akaniambia atanipa mimi milioni 50. Nikamwambia sawa. Akachukua kopi akaenda kusearch wizarani. Akachukua mpaka details za mwenye mali, akaandaa mkataba. Sawa? Akasema atalipia, ilikuwa Ijumaa ile. Akasema Jumamosi tukutane benki. Unaelewa vizuri eh? Nikamstopisha mtu kwamba wewe bwana anakuja kulipa lini? Jumamosi asubuhi tukutane wapi? Benki. Inafika asubuhi anaambia hatutaweza kufika sasa hivi, tufanye baadaye uje nitakupa hela kesho. Yule jamaa amenisumbua wiki nzima, anaambia nakupa hela kesho, kesho, kesho kutwa. Kuja kumchunguza vizuri na kuja kugundua sio mteja. Kumbe alikuwa anataka ile hati akachukulie mkopo kiwizi, kwa maana mimi niingie kwenye matatizo, brand yangu ife. Na hiyo ni watu walikuwa wameipanga. Lakini baada ya kuishtukia nikamshtukia yule jamaa, nikatoa taarifa kituo cha polisi. Umeelewa? Baada ya hapo kuna sitakitaja hapa.
Kituo cha polisi wapi?
Yaani sijataka kutaja kwa sababu sitaki kama ni yeye akae asijue. Lakini taarifa zilitoka kituo cha polisi, akapigiwa simu bana 1 2 3, akasema sasa, akanipigia simu anaomba msamaha sana. Aliomba sana msamaha. Nisamee sana, nisamee sana. Nikamwambia usirudie siku nyingine kufanya kitu kama hiki. Tena usirudie na usije ukarudia. Akaondoka zake. Kwa hiyo watu kama hao ndo wanafanya madalali wakati tamaa. Akimkuta dalali ambaye hajitambui yuko mtaani, si ndio? Huyo dalali ataenda kukopa mpaka mchele. Sijui unanielewa? Kuna madalali wana njaa brother. Kuna dalali anatamani apate 10,000 asubuhi, hana. Wewe unapomdanganya ataenda kukopa mchele hata kiamini kesho unampa milioni 50 asubuhi na mkataba amesha saini. Sijui umenielewa vizuri? Kumbe wewe mwizi. Kwa watu kama hao wapo. Watu kama hao naomba kabisa watokomee. Tena mkiona hii video mimi msinipigie simu. Yaani mimi unaponipigia simu nataka uwe na hela. Sawa? Huna hela basi usinipigie. Ndio maana mimi naongeaga ukweli. Nikiposti nyumba ya bilioni 2 nakwambia hii ni shilingi ngapi? Ni bilioni 2. Kuisha.
Labda kwa sababu tumezungumza mengi, labda turudi kwenye masuala.
Ndio.
Ni siku ya kuzaliwa na msanii Diamond Platinumz, anatimiza miaka 36. Alitangaza kwamba Oktoba hii kuanzia tarehe 1, yani jana, ataanza kuachia vichupa vya kutosha. Tumeona kuna ngoma ya Msumari imetoka. Yapi maoni yako?
Kiukweli ukizungumzia Diamond, Diamond ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, lakini watu wake ambao wapo karibu naye wanamwangusha sana. Na hata kama anaisikia hii anatakiwa ajue, kwa sababu mimi na biashara nimefanya na Diamond lakini bila yeye kujua. Na nadai karibia milioni 50 kupitia mwanasheria wake. Na sitakutaja jina ili ukiona hii video lete pesa nyumbani. Sawa? Kwa sababu nitaamua mimi nitakutaja jina sasa hivi. Na nilishamwambia bana usizulumu. Kwa hiyo Diamond anajua ametoa pesa. Sijui unanielewa? Lakini mwanasheria wake amezibania zile pesa. Umeelewa? Kwa hiyo kama umetoa umempa mwanasheria wako hela kwamba tufikishie sisi, ujue mimi hela sijapata. Kwa hiyo Diamond kwenye muziki namkubali, ila kwa hapo tu ndo aliponikera. Sijapenda kabisa hiyo kitu. Sijapenda kabisa.
Labda kauli moja, kwa sababu Diamond pia anafuatilia sana peji hizi. Labda una nini cha kumwambia Diamond Platinumz?
Cha kumwambia mimi ni kwamba pindi anapotaka kununua kitu au anapotaka kununua kiwanja chochote au nyumba kupitia kwa madalali, si ndio?
Ahakikishe yeye mwenyewe madalali wake ambaye amewapa kazi wamepata pesa. Ahakikishe mwenyewe kwamba asiwape wale watu wake wa karibu kwamba kawapelekeni, hawafikishi pesa kwa madalali.